Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kile ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Zari ameweza kuibuka tena na swala zima la kupima virusi vya ukimwi.
Unajua mimi nimeshangaa. Unajua mara nyingi mimi ninavyojua mimi mtu ukienda kupima ukimwi maana yake umefanya kitu ukajihofia. Unajua labda nimetembea yule mwanamke unatembea naye bana.
Sawa kabisa.
Inasemekana kwa hivi na hivi na hivi. Kwanza kujihofia, unasema da, sitakuwa sijaungua kweli mimi, sijatembea.
Kweli, kweli.
Kwa vitu kama vile. Sasa Zari na mimi nakumbuka mara mwisho alisema kwamba yeye mwanaume wake wa mwisho kutembea naye ilikuwa mwezi wa kwanza huko. Unaona?
Ilikuwa mwezi wa kwanza, manake akasema kwamba sasa hivi ana miezi 7.
Ya saba sijatembea na mwanaume yoyote. Sasa labda juzi kati hapo kwenye mapatipati ile labda kusherehekea nini, amenunuliwa gari sema top up si nini nini. Kwa sababu unajua ndio hicho yeye kipindi amenunua gari ile ndio kipindi yule Nila tulimuona amechana chana magodoro si masofa, kwa maana yake hakuwepo nyumbani.
Kweli, kweli, kweli.
Wewe anaenda kuben kule, sasa anaenda kubanjuka nini, akutana na mpolo mmoja ambaye haeleweki. Sasa amepata wasiwasi sasa, yani baada ya kusikia labda tetesi ile jamaa labda shagaungua.
Unajua kutokana na hii video ambayo Zari ameiweka leo kwenye Snapchat yake, kwanza alikuwa na, yani alionyesha ile process yote ya kupima na nini, alafu akaanza kutoa pale ushauri kwamba jamani, kujua afya zetu ni vizuri sijui nini. Sasa swala ambalo watu wengi sasa wamekuja kuibua gumzo ni kwamba why mwanadada Zarina Hassan Zari Boss Lady aamue kupima virusi vya ukimwi?
Kupima sawa ni vizuri.
Kupima ni vizuri, lakini sasa why amue kwa kipindi hiki na si vipindi vingine?
Yeah.
Umenipata vizuri?
Kweli.
Yaani kwamba kwa nini katika kipindi hiki na si vipindi vingine? E bwana, tumefanya utafiti wa hapa na pale na nini na tumeamua kuja na majibu, ila sasa kabla hatujakueleza kwamba ni nini ambacho watu wamekizungumza, tuangalie kwanza video ambayo mwanadada Zarina Hassan Zari Boss Lady anaonekana akipima hivyo virusi vya ukimwi, alafu tuje tuzungumze kwamba watu walisemaje baada ya mwanadada Zarina Hassan kuwa amepima virusi vya ukimwi.
Guys, it's a HIV awareness test. It's a clean one. We're going to collect some blood samples. I'm struggling to get blood here, but hopefully we can fill up this thing. Hopefully. Oh, finally, keep your eyes here. Keep your eyes here. And then you're supposed to drop some of this. How many drops? Da, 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 da. I see the results first. Still waiting. Man, it just cut me off, but we're still waiting. We're still waiting. 15 minutes. Still waiting. I see one line, which is a beautiful negative. Baby is clean. Yeah, it's one line, baby. See that? Thank you, God, for my life. Yes. Amen to this. Okay? So be aware of your status and take care of yourself accordingly. I'm so happy for me. Hey fam, I just did an HIV test for HIV awareness. It's good to know what's your status so you can live accordingly. And according to me, it's one line under C, which obviously means it's negative right here.
So kama ambavyo tumeiona video, bwana, inavyoonekana huyu Zari alilala na mpolo.
Unajua kwanza kuna vipimo viwili pale. Kuna hizi kama cha kwanza kapima, yani watu, yani kuaminisha watu, akaitoa majibu, sijui kaitoa majibu. Unaona kuna vika mtu, kuna mtu kama vile kashika hivi.
Alafu kitu kimoja ambacho unatakiwa uelewe ni kwamba yani mtu hawezi ukapima umesha yani ya straight kwamba ujiexpose kwenye mitandao ya kijamii kwamba bwana mimi napima sijui nini, yani wakati ulikuwa bado hujawahi kupima.
Straight. Moja one ile. Yeah.
Yani unatakiwa kwanza upime mara ya kwanza peke yako ukiwa ndani bwana, sijui unajua hata haya mambo ndo hata Wema Sepetu alishawahi kuyafanya.
Mara kwanza peke yako. Yeah.
Ameshawahi kuyafanya na watu wengi wakawa wanajiuliza kwamba why Wema Sepetu ameamua kupima. Ni kwa sababu yeye zilikuwepo sababu za msingi kwamba Wema Sepetu bwana, baada ya kupunguza ule mwili wake, watu walianza kusema kwamba ameathirika, kwamba bwana kashawaka na ukimwi, kashaungua.
Yeah. Ameathirika, sure.
So akaamua kuwathibitishia watu kwamba jamani, sina virusi vya ukimwi. Akaamua kupima na kuonesha watu kwamba bwana ni hiki na hiki na hiki na hiki.
Pima.
Lakini hata yeye pia manake pale awali alikuwa ameshapima kwanza.
Anapima pekee. Yaani Juma Lokole pia yeye mwenyewe aliweza kuposti juzi akiwa amepima, akaonyesha akasema kwamba ise nimeachia, ise nimepima nimejikuta niko fresh. Umeona, na watu walikuwa ya Whozu pia alipima, alikuwa na sababu zake.
Na Whozu pia. Yeye Whozu pia alikuwa na sababu zake. Kwamba Whozu alipigana na Tunda. Na Tunda
Wanamuhofia hofia, wanaanza
Tunda pia wanasema bwana mara anatembea na Young Dar es Salaam, mara sijui kashaathirika sijui ni nini.
mara kisha vitu kama vile kuchafuana vile.
Unajua zile kuchafuana kule na huku na nini. Saa Whozu akaamua kupima na akasema jamani niko salama, tuacheni malaya jamani.
Huenda tulimwona Diva pia, Diva the Boss aliweza naye kupima na alikuwa anaumwa akaenda kupima na akapost kwamba ise si nipo mzima nashukuru sana vitu kama vile. Sasa ila hawa watu unakuta wakijikuta yuko fresh ndo anaweka mtandaoni.
Wanaweka.
Kwa hiyo Zari alikuwa ameshajipima mara ya kwanza akagundua yuko fresh, kwa sababu unaona hapo kuna vipimo viwili.
Yeah.
Kuna kipimo cha kwanza ambacho kama vile kaletewa majibu akajikuta kiko yupo fresh.
Okay. Okay.
Alafu baadaye ikabidi saa apime sasa akiwa anarekodiwa video kwamba unaona na I take the blood, si naweka si ni nini, anaweka baadaye anakuja anaonyesha kwamba hivi kinasoma na anazoom anasogeza kwa watu waone kwamba waiting, ameshajiona kwamba ni mzima.
We are waiting, tusubiri.
Lakini mara nyingi sana watu wanapima. Sasa kupima ni vizuri na ni vizuri kwenda kupima kwa ajili ya afya yako, lakini sasa kwa nini uweke mtandaoni?
Ya kwa nini? Yaani kwa nini unataka kuwathibitishia watu maisha yako wakati watu wako busy na mambo yao?
Watu ya
Unajua zile. Na moja kati ya kitu ambacho mimi najiuliza sana kwamba why Zari apime kwenye kipindi hiki wakati anasema kwamba yeye hajalala na mwanaume miezi 7.
miezi 7. Kwa maana yake alikuwa unajua miezi saba kidogo unakuwa na mwezi wa kwanza ya
Kuanzia mwezi wa kwanza manake mwezi wa 8 ukikata ndo tunaona mwezi wa 8, manake naye anakamilisha miezi 8 hajalala na mwanaume. Au Peter P Square labda amegusa, hatujui.
huenda sisi hatujui.
Au wale mapolo ambao walikuwa wanakuja pale hivi kwenye gari pale
Siku ile kwenye baada ya gari amenunua, tukaonekana akaonekana yuko anacheza mziki, sio alikuwa wapi? Unaona ile video alikuwa anacheza mziki wa ilikuwa ni wa nani?
yeah.
Wa nanili wa Harmonize ule wa wimbo gani ule wa Harmonize?
Okay.
Alikuwa anaonekana anacheza sana, maana huende usiku kwa sababu yeye fly ya gari, unajua mwanamke wa gari anafly kitu kidogo, na akisha fly mwanamke huwa wanasema kwamba zile homoni zake zinakuwa active, yani zinakuwa
Moto. Au kuna watu walikuwa wanamstukia.
yeah, labda hajawahi kupata scan, yeah, of course.
Lakini Zari hajawahi kupata skendo ya virusi vya ukimwi.
Huenda mimi nahisi tu atakuwa alitembea na mshikaji. Yule mshikaji tena ikaonekana story. Unajua vigogo bana aga ni watu ambao watu wenye pesa kidogo wanakuwa, kwa mfano wanaume wenye pesa ndio usiku wanachafuliwa. Yule mzee bana yule unajua na hela zake zile ashaga waka kitambo.
Akashawaka bwana.
Sio kile kitambi kile, yeye anatumia dozi. Lazima aanze kutetemeka. Kwa hiyo unajikuta ndio maana unakuta anaanza kutoa ushauri ule ushauri wa mwisho mwisho kwa sema jamani dunia tuwe makini.
Yaani watu wanachafuliwa kweli yani.
Unashangaa tu mbona huyu siku hizi ushauri wake ni za kushauri watu kwamba tuwe makini, nini kimemtokea kipi?
Lakini sema sasa hivi bwana, sema sasa hivi bwana nanili virusi vya ukimwi imeshakuwa ni kitu cha kawaida.
Yeah, sure.
Watu design kama wastuki sana bwana.
Ah, of course. Unajua sasa hivi unajua mtu unakuta kashaathirika ana miaka hata 10 na kitu bado ana survive, ana miaka yani sasa hivi ni tofauti na zamani. Unajua zamani kipindi hizi dawa hizi za kupunguza makali ilikuwa vipo.
Kweli.
Ndio watu mtu anaanza kupata stress, yani mtu akishapima tu akajikuta na ukimwi anaweza kafa hata kesho yake.
Kweli kabisa.
Tunaambua kipindi kwa unaingia Tanzania ukitokea Uganda, Bukoba kule kipindi umeingia watu walikuwa wanakufa kama nini.
Ulikuwa unaitwa Slim, sijui Slim.
Kwa Slim mara Juliana vitu kama vile.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sitopita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.